Nipende kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo haya. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Tunapoanza kujifunza somo hili tuweze kuomba. Baba mwema, asante kwa upendo wako na huruma zako. Tunapokwenda kujifunza somo hili, Roho wako mwaminifu atuongoze na tusaidie, amuongoze mtazamaji na msikilizaji, hata mimi pia nitiwe kinywa kenye munyo ili kusudi niweze kuyanena maneno kutoka kwako, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Somo la leo linasema wakati wa taabu ulio karibu nasi. Tunafahamu ya kwamba ulimwengu huu na kuelekea sio kuzuri. Ulimwengu huu umejazwa na dhuluma, ulimwengu huu umejazwa na matetemeko na magonjwa na tauni kila mahali. Tumaini letu ni kumtazama Kristo pekee anapokuja mawinguni hivi karibuni. Lakini kabla Kristo hajaja katika mawingu ya mbinguni, inatakiwa watu wa Mungu waonye watu juu ya hatari ya siku za mwisho. Na Mama Ellen G. White, kitabu cha Testimonies of the Church volume 6 ukurasa wa 61, Mama White anazungumza kama ifuatavyo: hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiachwe bila kuguswa. Kama watu wetu wangekuwa wameamka nusu, kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo, matengenezo yangefanywa katika makanisa yetu na wengi zaidi wangeamini ujumbe huo. Hatuna muda wa kupoteza. Mungu anatuita sisi tuangalie nafsi kama zile ambazo lazima zitoe hesabu. Testimony for the Church volume 6 ukurasa wa 61 na ile paragrafu ya 4. Tunaishi katika wakati wa mwisho na ni lazima kila mmoja wetu aweze kuonywa, hasa kanisa la masalia, kanisa ambalo limepewa sheria ya Mungu, kanisa ambalo limepewa kweli yote kwa ajili ya kuiwakilisha kwa wanadamu wengine. Na kanisa hili limepewa ujumbe wa onyo kutoka kitabu cha Ufunuo sura 14. Hili ndilo kanisa ambalo litamaliza kazi mpaka mwisho wa wakati, lakini kanisa lipo katika hali ya kulala. Ni lazima liamshwe. Ni lazima liamshwe ili kusudi kazi iweze kumalizika. Na wajumbe wa Mungu wanapotoa maonyo haya, watu wa Mungu pia lazima tuamke kwa ajili ya kazi ya matengenezo. Na kitabu cha Wakorinto wa pili ipo kinazungumza ya kwamba tunaishi katika wakati ambapo kila mmoja atakapokuja Kristo atatoa hesabu. Wakorinto wa pili 5:10 maandiko yanasema kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Lakini pia Warumi 14:12 maandiko yanasema kwamba basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa hesabu zake mwenyewe mbele ya Mungu. Kila mmoja wetu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele za Mungu. Rafiki zangu fulani nilikuwa naeleza kwamba unajua Mungu ametupatia kila kitu kwa ajili ya ustawi wake. Nikamwambia kwamba unajua hata hiyo simu ambayo umepewa, iko siku utatoa hesabu juu ya mambo uliyoyatenda. Uliwahi kuweka nini katika simu yako? Uliwahi kutazama nini kupitia simu? Je, simu ilitumika kwa ajili ya kazi ya Injili au ilitumika kwa ajili ya kazi ya shetani? Nikawaeleza kwamba hiyo miguu ambayo Mungu amekupatia uliwahi kutumia kwa ajili ya kazi ya Mungu? Hiyo mikono ilitumika kwa ajili ya kumwaga damu au kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kila mtu atatoa hesabu. Unapochukua na peni, kalamu na peni, ile kalamu ile umepewa kwa ajili ya kazi ya Mungu, je, umeitumia kwa ajili ya mambo gani? Nakwambia utatoa hesabu juu ya mambo yote uliyowahi kuyafanya. Huu mwili wako uliopewa, kumbuka mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Akili yako uliyopewa, ufahamu, mali ulizopewa, zote iko siku utatoa hesabu, sababu hizo zote umepewa kwa ajili ya kukamilisha wokovu katika saa hizi za mwisho za kufunga huu mlango wa rehema. Mungu anahitaji tufanye kitu. Mungu anahitaji tuwe watu wake. Mungu anahitaji tumtafakari yeye. Na ndipo huyu Mungu amezungumza katika kitabu cha Mama Ellen G. White ya kwamba ni lazima watoto wa Mungu watumie lisali moja kila siku kutafakari matukio ya mwisho wa Yesu kabla ya kusulubiwa. Na hiyo nasema itaongeza shauku ya mambo ya kiroho. Nabii wa Mungu Ellen G. White, Desire of Ages, ukurasa wa 83 na ile paragraph ya 4, Mama White anasema kwamba ingelikuwa vyema kwetu kutumia saa moja ya kufikiria kila siku katika kutafakari maisha ya Kristo. Tunapaswa kuchukua hatua kwa hatua na kuacha mawazo yashike kila tukio, hasa yale Ya mwishoni ya maisha yake. Tunapotafakari juu ya kafara yake kuu kwa ajili yetu, tumaini letu litakuwa thabiti zaidi, upendo wetu utahuishwa na tutajazwa zaidi na Roho wake. Ikiwa tutaokolewa hatimaye, ni lazima tujifunze somo la toba la kujizili chini ya msalaba. Desire of Ages, ukurasa wa 83, ile paragrafu ya 4. Kama watoto wa Mungu, kwa sababu wakati wa taabu upo mbele yetu, kwa sababu matukio ya unabii yanafunuliwa sasa, kwa sababu dunia hii inakwenda kuharibiwa, kwa sababu maisha ya wanadamu yamejazwa na udhalimu. Tupo wakati wa mwisho, na kila mtoto wa Mungu ingelipaswa kila siku, kila siku kutenga lisali moja kutafakari maisha ya Kristo, hasa yale maisha ya Kalvari. Lile juma la mwisho la Kristo ingelitakiwa liwe la tafakari muhimu kwa watu wa Mungu. Hiyo itafanya watu wa Mungu zaidi na zaidi wasogezwe chini ya msalaba wa Kalvari. Hii itatuongezea hamu ya mambo ya kiroho. Na Luka ameandika haya katika Luka 19:37, wakati Yesu Kristo alipokuwa anaingia Yerusalemu, wakati ule ndio lilikuwa juma lake la mwisho la huduma yake katika ulimwengu huu. Na Kristo katika Luka 19:37 anaeleza kama ifuatavyo: ingelitakiwa haya mambo tuyatafakari sana, tuyajue sana, tutenge lisali moja kila wakati kwa ajili ya kutafakari kazi ya Kristo katika juma la mwisho ambalo huyu Mungu alilifanya kabla hajakatiliwa pale mbali. Luka 19:37 mpaka 40 nasema kwamba hata alipokuwa amekaribia materemko ya milima ya Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakawaambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Kama kanisa la Mungu hatuwaonyi watu juu ya hatari zinazokuja, mawe yatapiga kelele. Mawe yatapiga kelele. Kabla mawe hayajapiga kelele, huyu Yesu anahitaji kanisa lake lililopewa ujumbe ambao lina kweli zote, ambao lina roho ya unabii, lina sheria yote, liwahubiri watu kosa lao na liwaonyeshe unabii wapi tulipofikia. Matukio yanapowakuta watu pasipo kutambua, ni kosa la kanisa la Mungu kutokuwafunulia watu unabii, maana ndiyo pekee wamepewa kazi ya kufanya. Tunaishi katika wakati wa mwisho, na muda sio mrefu tutaingia katika taabu ambayo mfano wake haujawahi kuwako. Tunaposhuhudia mamia, mamilioni ya watu, tunaposhuhudia maelfu ya watu wakiangamia, wengine katika matetemeko, wengine katika ajali, wengine katika vita, ni jukumu la kanisa la Mungu wa Adventista wa Sabato kuambia watu ni kwamba Kristo anakuja, na muda sio mrefu atakapokuwa anakuja atatuchukua kwenda nyumbani. Hili ni jukumu la kila Mwadventista kuwaonya watu na kuambia kwamba tumefikia wakati ambapo kila mmoja lazima achague ni wapi anaposimama, maana kila mmoja wetu atatoa hesabu juu ya mambo yake yote aliyoyafanya, pengine ni mema au mabaya juu ya mwili. Katika lile juma la mwisho, Yesu Kristo baada ya kuwa amewaasa Wayahudi walikaza shingo. Kristo wala walipompokea hosana hosana, hawakuwa tayari na matukio yaliyokuwa yanarejea. Maana lilikuwa ni juma la mwisho Kristo aingie kusulubiwa. Waliita hosana hosana, lakini wakati Yesu alipokuwa anakwenda kusulubiwa, wengi walimkimbia, hata wanafunzi wake walimkimbia. Kanisa la Mungu, tunaweza kuwa tunaimba hosana hosana, lakini bado hatujajiandaa kukutana na huyu Kristo. Ni lazima tujiandae kukutana na huyu Kristo. Na Luka anaandika katika kile kitabu cha Luka 19:41, baada ya Yesu kuwa ametoka. Sikiliza maandiko matakatifu anayozungumza, anasema kwamba alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni.
Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote, wataangushe chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Waisraeli walijivuna kwa sababu Mungu alikuwa amewapa baraka zote, alikuwa amechagua taifa hili liweze kutunza kweli yake, lakini walimkataa Kristo, lakini hawakumtambua Kristo. Kwa nini Yesu alilia wakati ule? Yesu aliwalilia kwa sababu hawakujua siku ya kujiliwa kwao. Hawakutambua ya kwamba katika ule mwaka wa 34 walipomuua Stefano, mlango wao wa rehema ulikuwa unafungwa. Hawakujua ya kwamba mwaka wa 70 AD Tito alikuwa anakuja kuusuru Yerusalemu. Hawakutambua matukio ambayo yalikuwa yanafunga mlango wa rehema. Hawakutambua. Waadventista wa Sabato hatutambui ya kwamba matukio haya yaliyokumba ulimwengu ni aleti kama ya wakati ule wa Israeli. Yesu analia, anatulilia ya kwamba tungelifahamu kila cha kufanya, tutaangamia kama Israeli ilivyoangalia. Vijana wengi wa Kiadventista baada ya kumtafuta Mungu, maana ndio ambao watamaliza kazi, maana wazazi wao wengi watalala wakati huu wa mwisho baada ya alama ya mnyama kuwa imetangazwa. Vijana wa Adventista baada ya kumtafuta Mungu, wao wanatafuta kutafuta starehe. Waadventista wa Sabato wanatafuta kujivuna. Waadventista wa Sabato baada ya kumtafuta huyu Mungu wanatafuta anasa za dunia hii. Nakwambia Yesu anapoliangalia kanisa analia. Yesu anapotazama kanisa analia. Yesu anapotazama watoto wake bado hawajafahamu ya kwamba wako wakati wa mwisho analia. Hawatambui ya kwamba mbele pale kuna taabu ya Yakobo, mbele pale kuna taabu ambayo kama hatujajiandaa, kama hatujaandaa wengine, tutaachwa pasipo muhuri wa Mungu. Yesu akaulilia mji. Yesu analilia kanisa, anatuambia kama tungelifahamu yatupasayo amani. Mwadventista, kijana wa Kiadventista ambao bado hujatoa maisha yako kwa Kristo, toa maisha yako kwa Kristo. Toa maisha yako kwa Yesu, na Yesu anaahidi ya kwamba atakuokoa. Unaweza kuwa kama Petro ambaye alimkana, lakini baadaye akarudi. Unaweza kuwa umemkataa Yesu mara nyingi. Wakati huu ni wito wa mwisho. Huu ni wakati wa wito wa mwisho. Yesu anahitaji vijana walio tayari kumtumikia, maana tunaishi katika wakati wa taabu. Siku sio nyingi, taabu hii itawakumba ulimwengu. Wakati ule Israeli hawakutambua ya kwamba Tito alikuwa anakuja, na baada ya kuwa wamewazingira walijifariji ya kwamba Israeli hawezi kuangamizwa. Ndivyo ambavyo Waadventista walijifariji ya kwamba Mungu amechagua kanisa hili, ni kanisa la masalia, lakini Mungu anatoa onyo ya kwamba wakati mwingine hatuoni uchi wetu, wakati mwingine hatuoni ya kwamba tunahitaji dawa ya macho. Yesu analia, anatoa wito wa mwisho kwamba lazima tujiandae kukutana na huyu Kristo, maana wakati tunaoendea ni wakati wa taabu. Kama tutakuwa tujajiandaa, tutaachwa pasipo muhuri wa Mungu. Mungu anahitaji watu ambao watatembea na yeye kila wakati. Unajua rafiki zangu, niwaambie kitu kimoja. Hata wakati wa Israeli kulikuwa na kabila moja ambalo lilikuwa linafahamu mambo ya nyakati. Lakini duniani hapa kanisa pekee la Waadventista wa Sabato ndilo ambalo limepewa kazi ya kuwajulisha watu ni wapi walipofika katika unabii. Lakini sasa limenyamaza kimya. Watu wengi wamenyamaza kimya. Ni wachache mno wanaofanya kazi ya kuamsha wengine. Kitabu cha Mambo ya Nyakati 1:12 mstari wa 32. Nyakati 1:12 nasema kwamba na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli kuyatenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao zote walikuwa chini ya amri yao. Liko wapi hili kabila la Israeli la Isakari? Liko wapi? Wako wapi Waadventista waaminifu ambao wanaweza kuamsha watu? Maana Mungu anao watu ambao wana unabii. Mungu anao watu ambao wana separate. Ni hawa si wengine, ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Hili ndilo kanisa, na ndani yao kuna hili kabila, na ndani yao kuna hawa watu.
ambao wanafahamu siri za mbinguni. Kwa ujumla, kanisa lote linapaswa liwe kama kabila la Isakari, maana wamepewa majira, wamepewa nyakati kutambua ni wapi tulipo. Unabii umezungumza matukio ya kufunga historia ya ulimwengu, na watu wengi wanakufa pasipo kuelezwa mambo haya. Nakwambia Kristo huyu anapotutazama, anapotuangalia, anaona ni kama Israeli ya zamani. Tunajivunia hekalu, tunajivunia majengo ya hekalu, lakini watu wanakufa pasipo kuonywa. Mungu anahitaji watu waweze kuwaonya wengine. Mungu anahitaji watu waweze kuwaonya wengine, na Kristo anarejea kwa ajili ya kufunga historia ya ulimwengu huu. Yesu anakuja kufunga historia ya ulimwengu huu. Na Nabii Ellen G. White, Mama White, anazungumza katika kitabu kile cha Greater Controversy, ule ukurasa wa 594 paragrafu ya kwanza, kwamba matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya kujitayarisha kwa wakati wa taabu yanawasilishwa kwa uwazi, lakini umati wa watu hawana ufahamu zaidi za kweli hizi muhimu kuliko kama hazingefunuliwa kamwe. Shetani hutazama ili kunyakua kila hisia ambayo ingewafanywa kuwa wenye hekima hata kupata wokovu, na wakati wa taabu utawakuta hawajajiandaa. Matukio yote yameonyeshwa na watu hawako tayari, hawako tayari kwa ajili ya kufunua haya mambo. Nabii wa Mungu Ellen G. anasema kwamba na wengi watakutwa hawajajiandaa, idadi kubwa itakutwa haijajiandaa. Christian Service ukurasa wa 41, nabii wa Mungu anasema kwamba ni onyo kubwa anatoa kwa kanisa kwamba kati ya watu 20 hakuna hata mmoja aliyejiandaa kufunga historia yake katika ulimwengu huu, na atakuwa kama wazambi wengine tu ambao kufahamu ukweli. Nabii wa Mungu anasema anaangalia katika kila 20 hajaona aliyejiandaa kwa ajili ya kufunga historia katika ulimwengu huu, na watakuwa kama wadhambi wengine wakipokea mapigo 7 ya mwisho. Kabla ya hapo, Mungu analo onyo. Analo onyo. Maana sisi ni kabila la Isakari katika ulimwengu huu. Inatakiwa tuwaonye watu juu ya wakati tuliopo. Inatakiwa tuwaonye watu ya kwamba tumefikia wapi katika wakati huu. Na nakwambia Luka 21:25, Yesu alifunua haya mambo na kuambia kwamba tutakapoyaona haya tutambue ya kwamba wakati ukaribu. Luka 21:25 anasema kwamba tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Nasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Mungu anatuambia tuchangamke, tuvinue vichwa vyetu, maana saa ya ukombozi wetu umekaribia. Tunasema tutakapoziona nguvu za mbingu zikitikiswa, tutakapoziona nguvu za dunia zikitikiswa, na sasa tunashangaa kuona kwamba wanadamu wanavunjika moyo juu ya matukio ambayo yanapata ulimwengu. Hata matetemeko haya yanayotokea ni ishara ya kwamba Kristo anakuja. Hata vita vinavyotokea ni ishara kwamba Kristo anakuja. Hata njaa zinazotokea ni ishara kwamba Kristo anakuja. Hata town, corona na magonjwa mengine ni ishara kwamba Kristo anakuja. Na Yesu anasema tutakapoyaona haya tuchangamke, maana saa ya ukombozi wetu imekaribia. Na wa kuamsha wengine ni Waadventista Sabato waliopewa kazi ya kuhubiri ujumbe wa mwisho, ujumbe wa onyo. Tunaishi katika wakati ambapo muda sio mrefu tutaingia katika taabu ya Yakobo, na kama hatuonyi wengine kujiandaa kwa ajili ya wakati huu, tutaachwa pasipo muhuri wa Mungu. Hii ni Bible Truth Prophecy Ministers inakualika ujiandae na kuandaa wengine kukutana na Kristo. Yesu anakuja. Yesu anaulilia mji. Yesu anaulilia Waadventista, kazi waliopewa waifanye haraka, maana kama hawataifanya mawe yatapiga kelele. Wako watu wengi huko nje ambao watamaliza kazi. Maana Mungu ana makanisa mawili. Maana Mungu kanisa lake liko katika njia mbili. Kuna visible church ambalo ndio kanisa la Wasabato linaloonekana, lakini kuna invisible church ambalo wako kule.
Kama hatutahubiri huu ujumbe kwa machozi, watakuja wamalize kazi. Maana kazi iliyobakia ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tunahubiri, wa pili, wa tatu, na ujumbe wa malaika wa nne, Ufunuo 18. Na ujumbe wa Ufunuo 18 hatutahubiri kama kanisa. Tutahubiri watu ambao watakuwa wameshatiwa muhuri. Hatutahubiri kama kundi tena, tutahubiri kama mmoja mmoja. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kukita mizizi, huu ndio wakati wa kumtafuta Kristo maadamu unapatikana. Bible Truth Prophecy Ministers, all about revival and reformation. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Wengine pia waweze kufahamu hizi kweli na wajiandae kwa ajili ya kukutana na Kristo. Maana sasa hivi ni wakati ambapo nguvu za dunia zinatikiswa, matetemeko, na muda sio mrefu nguvu za mbinguni zitatikiswa. Jua litatikiswa, nyota zitatikiswa, mwezi utatikiswa. Anasema kwamba atakunja pia mbingu kama kurasa, na wakati huo atakuwa anakuja kuchukua wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya ujio wake. Mimi niko tayari kwenda kuhubiri wengine, wewe pia jiandae kuhubiri wengine. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena baadaye. Asante.